Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, pengine umewahi ona moto mkubwa ukichoma msitu.
Bwana, ninakuomba unishike.
Miti inaharibiwa na wanyama wanakufa. Halafu baada ya muda fulani unakuja kujua ya kwamba huo moto mkubwa hivyo uliwashwa kwa moto wa kijiti cha kiberiti. Hebu fikiria, unautazama moto mkubwa unaouchoma msitu, na halafu mtu anakuja na kukuambia, unaona huo ulimi wako? Huo ulimi wako ni moto. Huo ulimi unaweza kusababisha hasara kubwa sana. Pengine unaweza kubishana naye, lakini hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3 kifungu cha 1 hadi cha 12. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikoa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Hivi twaugeuza mwili wao wote. Tena angalieni merikabu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maubile, nao huwashwa moto na Jehanum. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitabaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika, chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Yakobo anatuambia ya kwamba ingawa farasi ni mnyama mkubwa na tena mwenye nguvu, anaendeshwa kwa kutumia lijamu. Na tena anatuambia ya kwamba merikabu ambayo ni kubwa sana inaendeshwa kwa kutumia usukani mdogo. Na kwa kutumia huo usukani mdogo, nahodha anaipeleka popote apendapo. Anaendelea na kutuambia ya kwamba msitu mkubwa unachomwa kwa moto mdogo sana. Halafu anasema ya kwamba ulimi wako ni kiungo kidogo, lakini hicho kiungo ni kama lijamu, ni kama usukani huo mdogo, ni kama moto huo mdogo ambao unachoma msitu mkubwa. Ukimruhusu shetani awe mwenye usukani wa maisha yako, atakufanya kuwa mnafiki. Ulimi wako unaoutumia kumsifu Bwana Unautumia ulimi huo huo kulaani. Kulaani mwanadamu ambaye amefanywa kwa mfano wa Mungu. Anautumia ulimi wako na unawasha moto wa chuki, moto wa fitina, moto wa kupiganisha watu, na huo moto ukiendelea kuwaka unaleta mauti. Unapomruhusu shetani kuwa mwenye usukani wa maisha yako, ulimi wako ambao ni kiungo kidogo unatumika kusababisha madhara makubwa. Pengine umeshangaa na hata kuogopa ulimi wako. Lakini hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 kifungu cha kwanza hadi cha 8. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya anapoitwa, anamuona Bwana Mungu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, akiwa amejaa utukufu. Na anapouona utukufu wa Bwana, anauona uchafu wake yeye mwenyewe, yani anaziona dhambi zake, anajiona yeye ni mwenye dhambi. Na anapotubu dhambi zake, naye serafi mmoja anakuja akiwa amebeba kaa la moto na anauguza ulimi wake. Na anapofanya hivyo, anautakasa ulimi wake. Anamwambia hivi, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Ulimi wa Isaya unaposafishwa kwa moto, ndipo anapousikia mwito. Anamsikia Bwana Mungu akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Na Isaya ambaye mdomo wake umesafishwa kwa moto, anajibu na kusema, mimi hapa, nitume mimi. Tunauona ulimi wa Isaya. Badala ya ulimi wa Isaya kuwa moto ambao unasababisha uharibifu, umesafishwa kwa moto, na anakubali mwito wa kuupeleka ujumbe wa Bwana Mungu aupeleke kwa watu wa Mungu. Anamuona Bwana Mungu akiwa mwenye neema na anaamua kumtumikia. Hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 kifungu cha 1 Hadi cha 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunawaona wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wakipokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anafananishwa na ndimi za moto. Na wanafunzi wanapompokea Roho Mtakatifu wananena neno la Mungu. Tukiendelea tusome kifungu cha 41, tutasikia hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Mtume Petro akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu anahubiri neno la Bwana Mungu, na watu wapata 3,000 wanaokoka. Petro ameoshwa kwa damu ya Yesu na ulimi wake umesafishwa kwa moto wa Roho. Na tunamuona Petro akiwa mtu tofauti sana. Aliye mwenye usukani wa maisha ya Petro ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo Petro ni mtu tofauti sana. Ulimi wake ni tofauti sana. Badala ya ulimi wake kuwa kiungo kinachosababisha uharibifu mkubwa, unageuzwa na kuwa kiungo kinachotumiwa na Roho Mtakatifu, na wokovu unawafikia watu wa Mungu kwa njia kubwa sana. Ulimi wa Petro uliosafishwa kwa moto wa Roho unatumika na watu wengi wanaokoka. Ulimi huo wako unaweza kuleta uharibifu mkubwa sana, na pia ulimi huo huo wako unaweza kutumiwa na faida kubwa inapatikana. Kunayo hadithi ya vijana waliomtesa mwenzao kwa kutumia ulimi na kumponya kwa kutumia ulimi. Mika alikuwa akifanya kazi shambani na kijana mmoja akaja na kumwambia, Mika, kwa nini unakaa hivyo? Umejitazama kwa kioo? Hei, hayo macho yako yanakaa vibaya sana. Inaonekana wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa sana. Kwa nini hujui ya kwamba wewe ni mgonjwa? Inaonekana wewe ni mgonjwa sana. Kijana kusema hivyo akaondoka. Naye kijana mwingine akaja na kumwambia Mika, "Oh Mika, kwa nini unalima? Wewe hustahili kuwa shambani wakati huu. Hebu angalia afya yako vile imedhoofika. Wewe unastahili kuwa kitandani." Kijana kusema hivyo akaondoka. Naye Mika akiwa ameshangaa na amechanganyikiwa, kijana watatu akaja akamwambia, Mika, ni wewe ama ni mtu mwingine? Ninakutazama naona kama si wewe. He, umekuwa mgonjwa sana. Kwani ni nini kimefanyika? Enda tu nyumbani ulale. Kijana huyo watatu alipoondoka, Mika alienda nyumbani huku akiwa amechanganyikiwa na akiwa mwingi wa mawazo. Mika akajaribu kulala, hapati usingizi. Ndiye huyo akaendelea, akapoteza hamu ya kula chakula na akaanza kuwa mnyonge. Nao vijana hao watatu wakawa wanamtembelea na kumwambia, Mika, kwani ni nini kimefanyika? Tunakutazama na tunakuhurumia. Kuna kijana mwingine ambaye alikuwa anakaa tu kama wewe na alikuwa analala kwenye kitanda kama hicho ambacho unalalia. Huyo kijana macho yake yalikuwa kama tu hayo macho yako, na huyo kijana Hakutoboa, alikufa na hata tulimzika. Vijana wakamwambia Mika maneno ya kumuua moyo, maneno ya kumuonyesha ya kwamba yeye ni mgonjwa sana na hawezi kupona. Baada ya siku chache, Mika alikuwa mgonjwa, akawa mgonjwa sana. Na alipokuwa mgonjwa sana, kijana mmoja akaja akamwambia, kwani nini kimefanyika? Ni nini umekula? Ni nini umekunywa? He, naona umebadilika sana. He, kwani unaweza pona mara moja? He, Mika, amka. Yaonekana muujiza umetendeka na umepona. Amka. Kijana akaondoka, na kijana wa pili akaja na kumwambia, Mika, he ni wewe. He, nimeshangaa. Kwani umepona mara moja? Hebu angalia hiyo ngozi yako vile ilivyo nyororo. Yaani umepona mara moja. Kijana alipoondoka, Mika akawa na furaha, akawa mchangamfu na akala chakula akashiba. Mika akawa anakunywa na anasifu. Vijana wakaendelea kumsifu na kumuonyesha vile alivyo mwenye afya bora. Na Mika akawa na nguvu, akawa mwenye afya njema. Yaani vijana wakatumia ulimi wakamtesa mwenzao, na pia wakautumia ulimi na kumponya mwenzao. Je, ni nani mwenye usukani wa maisha yako? Ikiwa ni shetani, ulimi wako utakuwa moto, moto wa kuleta uharibifu mkubwa. Na ikiwa mwenye usukani wa maisha yako ni Bwana wetu Yesu Kristo, ulimi wako utasafishwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, utatakaswa na utatumiwa kueneza Injili duniani kote, na mabilioni ya watu wataokoka. Ulimi wako utaleta faida kubwa. Hebu na Bwana Yesu awe mwenye usukani wa maisha yako. Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono.